Naam, mambo vipi mtazamaji wa ISP Media, moja kwa moja tuko katika Samia Cup. Leo nimekutana na shabiki maarufu kabisa wa Da Young Africans, Baba Rabiat, shetani la Yanga. Habari yako?
Ya safi kabisa. Nimekuja kuwasapoti vijana au nimekuja kusapoti Samia Cup. Watu maarufu kama sisi inabidi tufika hapa. Watanzania wajue kama kuna burudani. Mtu kama Ndaro, Alikiba, Harmonize wote ambao wanakuja hapa. Wakisema watengeneze show bila 50,000 laki huwezi kumuona. Sasa kama anakuja hapa, njoo kamuone bure yani.
Unamuona?
Samia Cup kila Ramadhani inakuwepo. Tunamshukuru sana. Yeah! Yeah! Alichokifanya hiki ni kizuri. Alikiba Mungu ampe maisha marefu. Akazidi. Samia Cup iko vizuri kabisa.
Leo msanii gani hasa unasema bwana unataka kuja kumuona?
Unajua huyu dogo pattern huyu dogo nataka nimwangalie anavyoruka ruka pale. Watu wanasema mzee wa mademu, mzee wa mademu sana, nataka tuangalie atachokifanya pattern.
Leo dogo pasi
Nilegeze kamba huko anaweka. Nini mama huko anaweka.
Bwana.
Kwa kifupi nataka niwaambieni watu wa Dar es Salaam wote. Yaani kama una mawazo bebi wako kakuuzi, upitie wapi hela ya kunywa bia huna. Hapa kuja kutoa mawazo ni sehemu ni Samia Cup.
Moja.
Bas.
Kila kitu kinaishi.
Yaani mastaa wote wako hapa. Wewe unafikiri Kiba anakuja hapa, wewe ni nani usije hapa? Yeah, anakuja hapa. Wakina Ndaro wote wanakuja hapa mastaa. Okay, unajua duniani wanasema eti kuangalia mlima Kilimanjaro ndio kutoa nuksi. Kutoa nuksi ni kumuona superstar unaomuona kwenye ma TV. Ukishamuona star umetoa nuksi. Leo watu wanamuona Ndaro live, wanamstaki Mwanya akina Pattern.
Bwana, tuachane na Samia Cup bwana. Kesho mna mchezo mkubwa kabisa dhidi ya Simba Sports Club. Mnyama huyu ambaye amelaluliwa kimataifa na sasa mnaenda kukutana naye nyie, mshampiga mara 6 mfululizo.
Sio mara 6 mfululizo, anapigwa 7, 8, 9. Simba atafungwa. Simba atafungwa. Simba, sorry, ngoja nikwambie.
Wewe kipi kinakupa ujeuri kiasi?
Subiri, nina kiongozi mmoja anaitwa engineer. Engineer rais wa Yanga huyu, Mungu alivyomleta kwenye mgongo akamtia muhuri, nendeni kaiongoza Yanga. Yaani mpaka engineer zeeke ndio Simba itanifunga. Sio leo wala kesho. Zanzibar kesho saa 2:15 kabla ya dakika ya 10 Simba nawekwa. Mimi na wachezaji sina raia mimi.
Kwa hiyo ushaenda kulala makaburini ni?
So, sisi hatuna masuala makaburi. Sisi mambo yalikuwa ya zamani.
Wewe hapo. Sasa hivi umeacha.
Sasa hivi baada ya kumweka engineer na niongoza timu basi. Sasa nataka niwaambieni watu wanaoendesha maboti.
Magoli mangapi umeona?
Tulia, nitakwambia magoli. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania. Kama wewe ni mwana Yanga, Simba akifungwa, unataka kupanda daladala, bajaji, boti, ndege, alafu huyo dereva ni Simba, usije ukapanda, tukimpiga mara 7 atadondosha watu, ataharibika kisaikolojia, anapigwa mara 7.
Kesho umeona goli ngapi?
Goli kifupi atazuia zuia, zitapigwa chuma 5 pale. Wallahi wa billahi na okero.
Mimi nakataa shetani.
Na okero naweka hadi.
Unaweka ngoja kwanza usiwe.
Naweka hadi. Sikiliza nikwambie. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Naweka hadi.
Nani tena?
Huyu ni demu wangu. Tulie kwanza. Huyu ni demu wangu.
Shemeji.
Subiri, ngoja kwanza ataongea. Kaninunulia kitanda, kaninunulia godoro na vyombo, kaniwekea ndani, kanipangia chumba 100,000. Sasa Simba ikifunga kesho, naomba mashabiki wa Simba waje chumbani kwangu, wachukue kitanda, godoro, wavitoe nje, wasije wakaongoza nyumba ya mtu.
Anza upya, anza upya.
Narudia tena. Huyu demu wangu ana hela, kaninunulia kitanda, kaninunulia godoro, kaninunulia kila kitu, kaniwekea chumbani. Sio kama nielewa? Sasa Simba ikifunga kesho, naomba washabiki wa Simba waje nyumbani kwangu kwenye chumba, watoe godoro, watoe kila kitu alichonunulia demu wangu, wanikate mkono mimi na demu wangu, afu mkono waviringishe kwenye godoro, wachukue petroli wamwagie, watulipue. Serikali, serikali hilo swala, tafadhali isingilie.
Wasingilie. Na wakikuacha?
Na wakiniacha wananiogopa. Nasema hivi, Simba ikinifunga kesho, washabiki wa Simba waje wachome godoro na kitanda, wachukue na mkono wanikate, waviringishe kwenye godoro, wamwagie petroli. Wewe baby wangu usije, baby wangu.
Kwa hiyo wewe una uhakika kesho mnashinda?
Tunashinda.
Demu wangu akisema
Na wewe unamsupport?
Yes, namsupport, tunashinda.
Shetani hongera. Umepata mke anakusupport.
Nakwambia we, nakwambia nataka niwaambieni wa Tanzania, duniani hakuna mwanamke mzuri kama huyu. Wanaume wote Tanzania wanapumzika kwa wanawake wabaya. Mimi ndo napumzika pazuri. Angalia mtoto alivyo na bodi. Mashaallah. Allahu Akbar. Toba. Allahu Akbar. Na kunarudiani tena. Wanawake wote wangekuwa wazuri kama huyu, wanaume tungefilisika. Tusingejenga. Mimi mwenyewe hapa unaona. Na relax. Narudiani tena. Mungu alivyoumba warembo wabaya, na akiona warembo wabaya anasukumia Simba. Akiona vilombo vizuri vizuri anasukumia Yanga Afrika.
Yanga mnamiliki pesa. Bwana. Basi nikutegemee kuona kesho Zanzibar.
Kesho mapema na kuwa Zanzibar kuishangilia Yanga. Narudieni tena. Kesho Simba atachofanywa, atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Simba anapigwa goli 5 Zanzibar pale. Yaani hiyo ni amri.
Oya, oya.
Simba ana wachezaji, Simba kuna raia.
Simba kuna wachezaji, kuna vibanda vya wakala pale. Simba itafungwa. Na namjua Maizumu, kile kichekeshaji.
Namjua.
Kina miaka mingapi? 11. Maizumu mpaka afikisha miaka 60 ndio Simba itanifunga. Mwanangu Rabi ana miaka 6 mpaka afikisha 53.
Na ubingwa sawa.
Nakwambia hivi, bebi wangu sasa hivi ana mimba. Huyu mtoto mpaka asome amalize chekechea, mpaka amalize la saba, Simba ndio itanifunga.
Baba Rabiat.
Hii mimi najua kabisa.
Basi nikushukuru sana.
Mabingwa kesho ya Baba Rabiat.